Bwana, wewe unatambua hizi nembo? Wewe mwenye t-shirt zako
Ya, nazitambua kama counterfeit. Sababu sio mimi niloingiza hizi jezi nchini.
unatambuaje kama counterfeit? Lakini hizi nembo ni za kwako.
Ya, hizo nembo ni za Simba Sports Club.
Si wewe ndo wakala wao?
Ndio mimi ndo wakala.
Hazijao za Simba, sababu bado ziko za kwako, si ndio?
Ya, hizi nembo ni za kwangu.
Wewe si ndo brand owner?
Yes.
Kwa hiyo unazitambua ni za kwako, lakini hujaagiza wewe.
Ndio. Sijaagiza mimi.
Okay, sawa.
Mheshimiwa, kuna za Azam pia ziko katika eneo hili hapa tumefikia.
Brand owner wa Azam yuko wapi?
Ni mimi hapa soko.
Ni wewe hapo. Wewe sijapata malalamiko yako.
Nimekuja asubuhi, ishaanza tangia jana.
Sijapata malalamiko yako. Mimi nafanya kazi kwa sheria. Sawa. Lazima uandike barua kwa DG kwamba na wewe unalalamika na za kwako zipo. Kwa sababu kila ukifanya huku sasa wewe unaweza ukawa mwizi.
La kwanza lilitokea Sunderland baada ya kuwa katika operation, walitupigia simu wakatuambia, bwana, katika operation jezi zenu pia zipo. Kwa hiyo asubuhi tukawa tumefika hapo kwanza kuja kuona kama hii kweli ni jezi yetu. Unaona, bahati nzuri kuingia hapa tukaitambua kwamba hii ni jezi yetu.
Ni ya kwako. Hem, twende tuione. Iko wapi?
Sasa Sunderland, za jezi za timu ya taifa pia nimeambiwa kwamba zipo.
Na timu ya taifa zipo?
Ndio zipo.
Ziko wapi?
Ziko wapi?
Musa, ngoja nitafute.
Sasa kuweni makini na hizi ambazo zinafunguliwa hapa chini. Hizi hapa kwa sababu tutazihitaji moja baada ya nyingine. Kwa hiyo kuweni makini nazo hizi, msizikanyage, msiondoke na hata moja, sawa? Zote zibaki hapa, maana nataka kila kitu. Mimi nahitaji kujua idadi ya moja mpaka ya mwisho. Roba la Taifa Stars ilikuwa wapi?
Mheshimiwa Waziri, kuna na za klabu ya Yanga hapa, sijajua.
Nakwenda kwa zote, si ndio maana huyu Azam ndugu yangu ameambia na za kwake zipo, ndo nikamwambia wewe sijapata barua yake. Za kwako za Yanga barua yako ninayo. Yes. Na Taifa Stars ziko dunia gani? Za Yanga ziko wapi?
Feki za wananchi Young Africans kutokana na kile ambacho kinatokea hapa. Mheshimiwa Waziri Ashatu Kijaji, jezi za Young Africans hivi ndivyo ambavyo zikiwa zinawasili hapa.
Elewana hapa. Security ni ya serikali, sio ya Yanga. Security ya nchi hii ni ya serikali, sio ya Yanga.
Bwana Sunderland,
Naam.
hizi jezi za timu ya taifa wewe ndio umesaini mkataba mwezi uliopita na TFF.
Ndio.
Hizi ni za zamani au ni baada ya wewe kupewa nini mkataba?
Siwezi kusema ni za zamani au ni mpya, lakini mimi nimeingia na TFF, nimekuwa partner wa logo hii ya shirikisho. Kwa hiyo mimi ndo nina haki ya kuingiza jezi hizi, kutengeneza na kuuza jezi ya Taifa Star.
Aha. Jezi. Na tangu umesaini ule mkataba wako umeanza kuleta jezi.
Jezi zetu tunazizindua rasmi kesho.
Unazozizindua kesho kwa kuwa mwenyewe umeziona na hizi zinafanana.
Logo zinafanana.
Lakini muundo wa jezi na design kwa ujumla sio.
Lakini logo zinafanana. Yaani mimi nimekuwa hii ndio dhamana yangu mimi nilopewa na federation.
Umepewa hiyo federation.
Kwa hiyo mimi ndo nina haki ya kutengeneza, kuuza, kusambaza jezi ya Taifa Stars.
Na tangu umepewa kuna mwingine aliyekuwa na mkataba labda ulikuwa haujaisha? Hapana.
Hapana, hakuna.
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 Kwa hiyo tangu ile umesaini hakuna mtu mwingine anayeruhusiwa kuleta jezi.
Hakuna.
Sasa kama wewe hujaizindua, huyu kapataje?
Si ndio
Ameota.
amefanya michezo.
Ameota.
Anafanya michezo.
Kwa yako itakuwa hii.
TFF wanafanya michezo hao watu, wanafanya michezo.
Wewe si hujazindua. Kwa hiyo ina maana hapa nchini hatujui logo yako. Sasa huyu kajuaje hii logo?
Sasa wanaingia kwenye mitandao.
Ndio hiyo ndio maana ya swali la.
Wanaingia kwenye mitandao wanaona logo ya TFF ni hii. Kwa hiyo wanaijua hawa watu.
Kugushi. Anagushi.
Kwa hiyo na kwako iko hivi hivi.
Ndio.
Muonekano na nini inafanana na hii?
Ndo
Inafanana, Mheshimiwa Waziri.
Unanipa shaka sasa.
Hapana, pasina shaka kwa sababu logo ya TFF ni hii na nayo hapa hata kwenye document logo ya TF Tanzania Football Federation.
Sasa watapiga picha waendelee kureprint.
Kwa hiyo okay.
Ndio maana mimi ndo namaanisha.
Ndio.
Ninavyokuuliza.
Na mimi nathibitisha hiyo ndio logo ya TFF.
Na t-shirt zako zinafanana hivi hivi.
Lakini hizo t-shirt wenyewe wamegushi sasa, sio logo. Design tutaitoa kesho, itakuwa hadharani. Itakuwepo kesho hadharani.
Kama unashindwa kujibu swali langu, mimi mwenye dhamana ya kusema hii ni feki au sio feki, hapa nitasema hii sio feki. Ndio maana nakuuliza.
Ni feki kwa sababu Mheshimiwa Waziri, hii logo ya TFF Tanzania Football Federation ni Sunderland pekee ndio amepewa idhini ya kutumia logo hii na si mtu mwingine yoyote.
Kwa mtu akitengeneza jezi za Taifa Stars asiweke nembo, kwamba ingekuwa hivyo ndio ingekuwa sio, lakini nembo ndio.
Ndio Ni Sunderland pekee ndio amepewa idhini na mamlaka husika ya kutengeneza logo ya TFF, kutumia logo ya TFF kutengeneza nguo ya aina yoyote ile nchi hii.
Wewe ni Yanga. Wewe mlinzi wa Yanga. Wewe mlinzi wa Yanga. Hii nayo ni ya Yanga. Na hii mnaitambua. Mnaitambua.
Ni jezi ya Yanga tunaitambua kwa maana ya logo ni ya Yanga. Lakini sio kwamba imetengenezwa na mtu ambaye anahusika kutengeneza jezi.
Yeah.
Kwa maana kwamba jezi ukiangalia kila kitu vinafanana. Lakini issue yetu ni kwamba aliyeleta hii jezi sio authorized personnel kuleta jezi nchini.
Kwa hiyo ukikuta nimeivaa hii mimi barabarani, si ndio? Utasema nimenunua kwako.
Yes, zinachanganya kwa kweli, kwa sababu wanavyofyatua na utaalamu na teknolojia ya hali ya juu. Kwa hiyo zinachanganya.
Kwa hiyo haifanani 100% ya kwako.
Hazifanani 100%, lakini kwa sababu ina logo hapa, ukiweka na GSM huko ina kumislead, inaonekana kama ni yenyewe.
Okay.
Na hilo keyword ndio hiyo misleading.
Okay. Sawa. Za Azam ziko wapi? Umeshazileta? Tuna
Mitaa ya Chang'ombe jijini Dar es Salaam.
Blue, gold na nyeupe.
Yeye kaleta zipi?
Title design hiyo hiyo.
Zote blue, nyeupe na na gold.
Yeah. Ukiangalia mchanganyiko wa color. Hizi ni jezi kwanza, hata aina ya kitambaa ambacho chepesi, ambacho hata ukivuta stretching zake hizi. Stretching zake hizi. Stretching ambazo yani mtoto akichezea akivuta tu inaondoka. Lakini sio hivyo, hizi ukifua na maji hizi huwa siku zote zinatoa. Yani haziwezi kukaa muda mrefu kwa sababu jezi zetu sisi almost hata 3 years zinaweza zikakaa. Lakini sambamba na hilo pia kwamba hata ukiangalia his pattern, umeona hizi pattern hizi sisi hizi kama zinakuwa code number zetu. Ukiangalia hizi pattern zilivyo tayari zina kama utofauti, yani haziko clear. Lakini pia jezi zetu pia zina airspace ya kuingia na kutoka. Lakini isitoshe tu hawa, unajua Mheshimiwa Waziri, ni wajanja sana. Kwa mfano jezi ileta hapa Tanzania ambaye alikuwa yuko mbele kwa kijijini, akiona jezi tumetangaza klabu ya Azam FC, zinazofika hizi hawezi kutambua kama hii ni fake au original. Kwa hiyo zikienda kule, lakini pia bei wanauziwa ni bei ambayo sisi tunaweza kuuza jezi 25,000. Mtu amefyatua jezi huko kwa bei rahisi, lakini anamuuzia bei ile ile. Sasa changamoto inatokea nini? Mwisho wa vilabu ukishafika msimu, ukiangalia revenue zetu tunakuta revenue zinakuwa ndogo. Kwa sababu gani? Tunakuwa na mzigo umebaki mwingi. Sasa hii pia ni moja ya sababu pia kupatikana kina Prince Mpumelelo Dube, umeona. Kwa hiyo sasa changamoto kubwa ni zina speed kwa wingi sana na quality inakuwa ndogo, haiendani na thamani watu wa hela wanaoilipa.
Okay.
Yeah.
Wewe umenisaidia, sio Sunderland. Maana Sunderland anasema ni hii hii. Sasa kama ni hii hii umeuza wewe.
Yeah, kwa sababu hata humu ukiangalia humu sisi huwa tuna nani zetu hapa, code number zetu ambazo za Azam Sports ambazo haipo hamna.
Yeye kashindwa kuipata.
Alafu pia ukiangalia hii, umeona hii imeandikwa Tepsi. Sisi jezi zetu zikija hatuziandiki kwanza majina mpaka tufanye usajili. Sasa hao unaweza kuta Tepsi iko KFC sasa hivi, lakini hao tayari wamefyatua hayuko. Lakini kubwa, Mheshimiwa Waziri bwana, hili kwa kweli ambao kama sisi tunasimamia idara, mwisho wa siku huwa lazima uulizwe umeleta nini. Sasa unaweza ukawajibishwa, lakini kumbe kuna watu wachache wanatuangamisha. Alafu pia watu wa serikali pia hizi zinauzwa kiholela zinasababisha pia mambo mengine yaweze kutokea pia.
Okay, umemaliza?
Hapa mheshimiwa, mimi nimemaliza.
Ushafika mwisho?
Hapa nimefika mwisho.
Kwa hiyo wewe umejitahidi kulinda brand yako.
Ya kabisa, kwa sababu ndio nasimamia idara.
Amejaribu kufanana fanana na wewe, amegoma. In Sunderland yeye kauza kabisa. Sunderland
Kabisa. So unaona hata hizi hapa, kwa mfano hizi hapa, unaona hizi?
Wewe unaibiwa 100%.
Umeona hii hapa, umeona hizi hapa. Hii ni original club ya Azam FC.
Ah, huyu ndio original.
Original. Unaona? Sasa hawa lakini mheshimiwa hawa wame advance. Leo unaweza sisi tuna jezi. Wao sometimes wanaleta tracksuit, wanaleta short pants. Yani wame advance, yani kabla hujatoa wao tayari washaleta product nyingi sana. Sasa hizi zinazotoa effect kwa sababu unakuta wewe huja plan kutoa kitu, lakini unakuta sokoni wateja tayari. Lakini shida zaidi inakuja kwenye malalamiko. Mtu akitumia jezi kipata shida anakupigia, bwana, mbona hii jezi inafumuka? Tuna lawama zinakuja kwenye klabu ya Azam FC. Lakini pia tunapokwenda kufanya marketing mikoani, kwa mfano let's say tumeenda Mwanza, timu inaenda kucheza Mwanza. Wale jamaa wanaenda Bukoba, wanasema idara ya masoko ya klabu ya Azam FC ikitoka Mwanza itaenda Bukoba. Kwa hiyo unakuta jezi nyingi zinaenda Bukoba. Sasa wewe unakuta sisi tukifika kule unakuta
soko lishachafuka.
Ilikuwa saturated. Sasa mwisho wa siku unarudi na mzigo, mzigo unakaa msimu mwingine, mpira ulivyo, msimu ukishaingia msimu mwingine huwezi kuuza.